Jesus. Haleluya. Haleluya. Funika macho yako tuombe. Mungu, tofauti yako na miungu wengine, uliziumba mbingu na nchi, na hakuna yeyote anayeitwa Mungu aliyeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe ni wa tofauti kabisa. Wewe ni Mungu, ufalme wako unatawala mbinguni na duniani na falme zingine zote. Hakuna Mungu kama wewe. Uliposema mtanifananisha na nani nipate kuwa sawa naye, ulijua kabisa ya kwamba hakuna wa kufanana wala kulinganishwa na wewe. Peke yako ndiwe Mungu uliyeko kila mahali, kila wakati, lakini unayejidhihirisha katika majira na mazingira uliyokusudia, ukiwemo uovu uliotengeneza zuio la aina yoyote katikati ya hawa watu. Kwa ajili ya jina lako tusamehe, kwa ajili ya jina lako turehemu. Yakiwemo mazingira yoyote yale yanayokuzuia usiseme ulichokusudia na kutenda ulichokusudia, kwa ajili ya jina lako e Bwana tusaidie. Ninaomba utufungulie na akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Kufundisha kwangu kusiwe kwa hekima ya kibinadamu, yenye kushawishi akili za watu hawa, bali kukawe kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani ya wapendwa hawa isikae katika hekima ya kibinadamu, bali katika nguvu zako. Ndio ujasiri nilio nao kwako, ya kwamba nikiomba sawasawa na mapenzi yako unanipa, katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Nichukue fursa hii pamoja na kumshukuru Mungu, lakini pia nishukuru lango ambalo Mungu amelitumia mimi kufika mahali hapa. Kamati ya uinjilisti ikishirikiana na ofisi ya mchungaji ambaye pia kwa taarifa nilizonazo ni mkuu wa jimbo hili. Amen. Kwamba Mungu alipitisha wazo la kuwepo kwa hii semina na wakati, na Mungu akaniwekea utayari ndani yangu. Wakati najiandaa kuja, nilifikiri ningefika huku mapema na labda wiki ijayo ndio ingekuwa kuanza semina. Lakini nilikuwa mahali katika nchi nyingine na nikapewa taarifa kwamba nisingeweza kusafiri kwa sababu fulani za kipindi hicho. Lakini kamati ikaona ni ruksa kusogeza ili niweze tu kufika. Wangeweza wakasema sasa sisi ratiba zetu zimebana, aje mtu mwingine. Nilipata mahangaiko moyoni kwa sababu Mungu alikuwa ameshanipa ujumbe wa kusema. Lakini sasa ilipoahirishwa nikamuuliza Mungu, ulikuwa unaona wakiahirisha, sasa tunafanyaje? Kwa hiyo niliposikia sisi hatuna shida, tunaweza tukasogeza mpaka tarehe kama ya leo, moyoni nilisikia kufarijika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kiitifaki ni mshukuru mke wangu ambaye Mungu amempa nafasi ya kunipa company safari hii ya kuja pamoja nami katika huduma hii. Mama, naomba usimame uwasalimie hawa wapendwa hawa.
Amen.
Huyu ni mke wangu na ni miongoni mwa marafiki katika huduma hii pia. Hebu sema amina ya nguvu. Lakini pia kwenye ukoo wa kwetu tuko watumishi wengi ndani ya taifa hili, kwa sababu mbegu ya aliyekuwa mzee wetu zamani zile, mzee Andrea Msechu, inaishi mpaka leo. Kwa hiyo ninasikia wengine wako kule Dodoma anaitwa Peter Msechu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini tunaye Benson Msechu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Benson, ninajua uko kwenye media, hebu punga mkono wako. Yeye ni mtaalamu wa kile tunachokiita sound engineer, lakini pia ni mtaalamu wa ngazi ya shahada katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mtaalamu wa na mshauri wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kitabu kimetoka kimeandikwa Kusudi la Mungu Halizuiliki katika maisha yako. Mungu amempa ufunuo na Mungu ameruhusu hicho kitabu kipitie madhabahu hii. Kwa hiyo kipo tayari. Ninaomba mmoja anionyeshe hicho kitabu mahali kilipo. Tulitaka tuwape bure kwa sababu lengo letu ni kwamba mjue nini Mungu anasema kupitia hicho kitabu. Kule Dar es Salaam kwenye sharika zetu za Kanisa la Kiinjili la Kiluteri kimeshatembea na nakala chache zimekwisha kutoka. Ni kitabu kizuri, nilikuwa nakisoma alafu nasikia nguvu za Mungu zikinihudumia. Na malengo yetu ni kwamba tukimaliza semina tuache alama.
Zile gospel za kuhemka na kusisimuka, alafu huwezi kufanya tathmini ya kiwango cha elimu ulichokipokea, zimekwisha kupitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tungetamani tuwape hizi nakala. Aliyeniletea hizi nakala uje hapa mbele, ni shilingi 10,000, ni sadaka yako kwa Bwana. Huwezi kununua neno la Mungu kwa sababu lina gharama kubwa, lakini unatoa sadaka kuweka miundombinu ikae sawa. Kwa hiyo kama uko tayari kuchukua hicho kitabu, kuna baadhi ya wengine ninawaona ni walimu, hakikisha unapata hicho kitabu. Amen. Naomba uwagawie. Brother, uko very passive, eh? Unaweza ukanyanyua mkono wako. Ninaomba madhabahu zingine zihakikishe kila Benson kwa au wachungaji, weka malimbuko wapate vitabu. Usiondoke sasa umevaa maiki huko kichwani. Naona umekuwa over excited. Hakikisha wako wachungaji watatu na kila mmoja anachukua kitabu kwa gharama ya madhabahu. Usiwachaji hata shilingi moja. Ni malimbuko kikifika kwa hawa makuhani, Mungu amewapa jicho la kitheolojia, wanaweza wakakushauri vitu vingine, lakini ni muhimu wewe na hicho kitabu pia. Kama unataka hicho kitabu, nyanyua mkono wako ili tuweze kuleta neno la Mungu. Nyanyua tu mkono wako na watakufikishia hicho kitabu. Ni shilingi 10,000, ni sadaka yako kwa Bwana. Kanisani hatuuzi, kanisani tunatoa sadaka, kule duniani tunauza. Kwa hiyo usiangalie gharama, angalia kwamba unasikia moyoni kutoa sadaka, kusimama nasi katika hii madhabahu, na Mungu aliye hai atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, mwezi wa 7, mwezi ujao, tutakuwa na kongamano la maombi pale Manyinga. Ndani ya lile kongamano ni tofauti na makongamano mengine ambayo Mungu alinisemesha kwamba yataendelea kuwepo, na Mungu amenifungulia mlango wa kuhamasisha watu kuomba maeneo tofauti tofauti ndani ya Tanzania hii. Sikopi kitu, lakini niliona tu kuna roho ya uamsho ambayo Mungu ameiachilia sasa kwa ajili ya taifa. Ndani ya lile kongamano la mwezi wa 7, Mungu ametenga siku mojawapo katika zile siku 4 tutakazokuwepo, sijui ni siku 4 au 3, siku 4, iwepo siku ya udhihirisho wa nguvu za Mungu kuwahudumia waombaji na wale wanaomwamini Yesu. Kwa hiyo kuna siku maalum tumetenga ndani ya zile siku 4 tukamuone Mungu live. Kuwa jimbo, Bwana asifiwe. Wanasema put faith in action, you see God on move. Amen. Unaweka imani katika matendo, unamwona Mungu akitembea. Kwa kuna vitu vikubwa sana ambavyo Jehova amekusudia. Kuna watu wanaoratibisha hilo kongamano, akiwemo mwenyekiti wa kongamano ambaye pia nina taarifa kwamba ni katibu wa hapa na ni katibu wa New Life in Christ wilaya. Kwa hiyo yeye ndiye anayeratibisha, ndio mtendaji kwenye lile kongamano. Nafikiri kwenye kongamano ni mwenyekiti nafikiri. Kwa hiyo mnaweza mkamuona na akawapa taratibu. Hatutaingia tu kiholela kwenye kongamano, kuna taratibu fulani ambazo zimewekwa. Kuna sadaka pia zitakazotolewa, na nichukue nafasi hii kushukuru wachungaji kabisa kutoka moyoni, kwa sababu ninazo taarifa kwamba mlishiriki na kuona kwamba hili jambo linakaa vizuri. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hebu wapigie makofi. Haleluya. Nilipokuwa hapa kwenye ibada, nilimsikia Roho Mtakatifu akinisemesha habari za mwenzako mama pale. Hebu punga mkono. Na nilipotoka kule ndani, wakati nimeketi na mchungaji hapa, Roho Mtakatifu akawa ananisemesha kwa Kiingereza, it is time. Yupo? Yuko wapi?
Mungu akubariki sana. Wewe unanifahamu mzee? Siku nyingi. Mimi sikufahamu hata sikukumbuki. Wewe unanifahamu siku nyingi. Ni kule Madizini. Mkeo alikuwa kwenye ibada leo. Roho Mtakatifu akanisemesha habari za kwako. Akiniambia kuna jambo ambalo sitaki kulisema hapa kwenye microphone. Limekusumbua moyoni kwa muda na likakufikirisha sana kwa sababu lilikuletea hali ya kufadhaika. Nikamsikia akiniambia leo atakuponya. Kwa sababu Mungu anamheshimu sana mkeo. Na ndio maana akasema habari zako kupitia yeye. Kwa sababu nilimsimamisha nikamuuliza mwenzako yuko wapi? Na ulikuwa umeplani kuja mchana kwa sababu leo ulitoroka ibada kidogo kwa sababu za msingi, sio? Haleluya. Kwa hiyo hofu iweke pembeni. Mungu amekukumbuka. Kuna mambo machache yanayokwenda kufanya kwenye maisha yako. Sio kesho. Kaniambia leo. Pigie Yesu. Haleluya, haleluya. Na wakati nasema unaweza ukaketi tu, wakati naongea na mama wale kulikuwa na kwaya imeketi hapa mmoja na kazana kweli kusikia. Na mimi nilikuwa nakazana kunong'ona. Kwa sababu kama ni jambo la mtu mmoja hakuna haja ya kuliweka bayana hata kama ni la kawaida. Kwa sababu ziko ethics za kidaktari ambazo ziko applied kwenye mambo ya kichungaji na utumishi pia. Jambo la mtu mmoja ni la mtu huyo huyo mmoja. Sasa niseme kile kitu ambacho Roho alinisemesha kwa habari ya semina hii ya siku 8. Alinisemesha habari za Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Ndani ya semina hii tutakwenda kuomba Roho Mtakatifu apite kwetu, kwa sababu kuna mambo anayoyafanya kwa ajili ya kuliandaa kanisa, kwa sababu Yesu karibu anarudi. Mengi atayafanya kwa watu ambao tayari walishaokoka, mengi atayafanya kwa watu ambao ni wana maombi walioko hapa na watumishi. Kwa hiyo utumishi wako hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Kuna kitu Baba ameniambia anakwenda kufanya. Alafu niliwahi kuwafundisha watu mahali, nikawaambia sio kweli kwamba Mungu anaweza kila kitu. Kuna jambo moja tu ambalo Mungu hawezi. Ungependa kulijua? Hawezi kusema uongo. Biblia haisemi Mungu asiyetaka, inasema Mungu asiyeweza kusema uongo kwenye kitabu cha Tito sura ya kwanza. Mungu asiyeweza ni tofauti na Mungu asiyetaka. Mungu asiyeweza maana yake ndani yake hana uwezo wa kusema uongo. Na ni kwa sababu yeye kiasili ni kweli. Kwa hawezi kwenda kinyume na asili yake. Anasema Mungu asiyeweza kusema uongo. Na alininong'oneza akisema, waambie watu wangu, maneno yangu hayatakawilishwa tena. Kila neno nililolisema nitalitimiza. Kwa hiyo tunaishi kwenye kipindi cha utimilifu wa lile neno ambalo Mungu alisema. Walioona ile ahadi ni kama mithali, haitakuwa mithali tena, itakuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 27. Kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 ule mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliyeko karibu na wewe, kuelewa ni maamuzi. Mtizame usoni, mwambie kuelewa ni maamuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Na vijana wenu wataona maono. Ilikuwa ndio mwanzo wa kuhesabiwa habari za siku za mwisho. Hauioni moja kwa moja hapa, lakini kule kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, kule kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 ule mstari wa 17 amezungumza wazi zaidi, akasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Huku kwa Yoeli hazungumzi kwamba habari za siku za mwisho, anasema tu siku ile. Hapa anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mstari wa 18 anasema, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kuna vitu nataka nizungumze. Roho wa Mungu ameachiliwa juu ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo mwanzo wa kuhesabika siku ile ya mwisho. Na kuna mambo ambayo anakwenda kufanya. Na kabla sijakupeleka huko, nataka tuangalie tena vitu vingine vichache. Kitabu cha Yohana sura ile ya 14. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14. Kuna mambo machache nataka tuyaone. Ule mstari wa 18. Yohana 14:18. Biblia inasema, sitawaacha yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai. Kabla sijaendelea sana, labda niulize swali. Wangapi wanaamini Yesu yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba? Nyosha mkono. Hata ile imani ya mitume sina kiri hivyo. Akafa, akazikwa, akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Sasa sinauliza swali, wangapi wanaamini ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba? Mnanitolea tu macho. Hebu nyosha mkono. Okay. Wangapi wanaamini wameokoka? Kama umeokoka nyosha mkono. Kama unaamini umeokoka na Yesu yuko ndani yako, nyosha mkono pia. Haya, niulize, nijibuni sasa. Huyo aliyeko ndani yako ni yupi? Na aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ni yupi? Kwa wamegawanyika. Amejifotokopi. Ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo huyo huyo kaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Huyo huyo ameketi ndani ya moyo wako. Wangapi wanaamini Yesu alikufa, akafufuka, akapaa mbinguni? Huyo aliyepaa ni yupi? Na hapa sasa anaposema hata tuacha yatima, yuko pamoja nasi. Ndio huyo huyo. Okay. Mimi ninaamini Yesu alikufa akafufuka. Alifufuka akiwa na mwili. Kwa mwili wake haukubaki kaburini. Na angefufuka nje ya mwili tusingejua kafufuka. Na akapaa mbinguni. Kwa habari ya Roho wake Mtakatifu yuko ndani yetu.
Zamani wakati tunaokoka walikuwa wanatuuliza hujaokoka sawa sawa kwa sababu hujajiunga na dini yao. Unatakiwa utimize haki yote. Kwa ukitaka kuokoka kabisa kabisa, hamia huku. Na ukihamia huku, ukibatizwa, unajazwa Roho Mtakatifu. Nilipokuwa nasoma maandiko, nikakuta kundi la watu ambao walikutana na Paulo. Paulo akawauliza, mmejazwa Roho Mtakatifu? Wakajibu, sio kujazwa, hata kusikia hatujasikia. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani basi? Lile neno likanipa, sio ubatizo wa maji machache au mengi yanayomleta Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu. Kwa nikaendelea kusogea na mimi nikawauliza siku moja, sasa mnasema nikitaka kupokea Roho Mtakatifu nije nibatizwe kwa staili ya kwenu? Mbona Paulo alikutana na jamaa kama nyie? Wao walibatizwa kwa maji mengi lakini hawakusikia. Wanasema sio kubatizwa, hata kusikia hatujawahi sikia. Halo? Halo? Siku moja Yesu akanishangaza sana. Hii ya undugu undugu, wakasikia kuna mtu anaitwa Msechu. Kuna dada yangu mmoja wa kule kwetu, yeye alikuwa katibu wa kanisa moja la wanasema la kiroho. Akasema, kaka, Jumapili ijayo njoo useme neno la Mungu huku kwetu. Kama kuna kipindi niliutafuta uso wa Mungu ni kipindi kile, kwa sababu sasa si anaenda ambaye hajatimiza haki yote. Nikamwambia Bwana Yesu, naomba utumie hichi kinywa unene wewe. Nikiwa nafundisha, Roho Mtakatifu akashuka. Na nilipokuwa nawaambia Bwana asifiwe, wananitizama wanauliza, ulikuja na cheti cha safari? Na viongozi na watumishi wa Mungu waliokuwa pale, wachungaji na wengine, wakaniuliza una cheti cha safari? Nikagundua nikikitoa huwezi kuweka vocha ya Tigo mtandao wa Voda. Kwa hiyo nikakificha kwa sababu nilijua nikikitoa maana yake kibali kinapotea. Kwa hiyo nikakificha. Nikasema sina, wacha tu nimalize hili neno alafu baadaye mengine tutaongea. Roho Mtakatifu akatuvamia. Wakajazwa Roho Mtakatifu wote. Nguvu za Mungu zikaonekana, watu wakapona. Palikuwa hapana jukwaa, kwa hiyo nilisimama juu ya meza. Lengo langu nilikuwa nataka nimwambie Roho Mtakatifu saa zimeshafika. Kwa hiyo nikisema Bwana Yesu asifiwe, wale wa upande huu ambao walikuwa hawajapokea, nikitamka tu kitu wanapokea tena. Ulikuwa ni uamsho ambao sijauona. Nilipotoka wananifuata wananiambia, Bwana asifiwe sana mtumishi, kwa kweli tumemwona Bwana. Na mimi nikamwambia haleluya, na mimi nimemwona Bwana. Sasa cheti cha safari sina. Pakatokea kuheshimiana. Kuna uamsho unapita kwa Wakatoliki, unapita Charismatic, unapita kwa Waluteri, ili ifike mahali ukae na kujua ya kwamba Yesu ni mkubwa sana kiasi ambacho hakuna kanisa lenye hati miliki ya kummiliki yeye peke yake. Kwa hiyo huwezi kusema Yesu wa mahali hapa, yeyote anayetaka kupona aje hapa, atakuwa mdogo sana. Huyu ninayemjua kwenye Biblia haenei mahali pamoja. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Kuna kiwango cha udhihirisho wake kwa ajili ya kuliandaa kanisa katika nyakati na majira tunayoishi. Kwa hiyo ni kipindi cha maandalizi ya kunyakuliwa kwa kanisa. Anayeliandaa ni aliyekufa kwa ajili ya kanisa. Jina lake anaitwa Yesu, lakini katika Roho wake Mtakatifu. Ngumu kusema umeokoka alafu Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. So Yesu hawezi kukaa ndani yako katika mwili, anakaa ndani yako katika Roho Mtakatifu. Tatizo ni kwamba hatujampa heshima yake.
Ndani yetu. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Lakini anastahili heshima tunayomheshimu Yesu, kwa sababu yeye ndiye Kristo katika roho ndani ya mtu. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Na anaongea, yupo hai, ndiye anayetuthibitishia habari ya wokovu wetu. Huhitaji mtu mwingine akwambie sasa ndio umeshaokoka kabisa, uko vizuri. Yeye ndiye anayekushuhudia, anashuhudu pamoja na roho yako ya kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu na ndivyo ulivyo. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kabisa? Aliposema sitawaacha yatima, aliongeza kitu kingine kwenye Mathayo 28 ule mstari wa 20. Mathayo 28 ule mstari wa 20. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 20. Anasema hivi: na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nilikuwa natafuta maana ya ukamilifu wa dahari, nikagundua anamaanisha mpaka mwisho wa dunia. Mpaka mwisho wa dunia. Anasema niko pamoja nanyi, siko mbinguni, niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia, au mpaka utimilifu wa dahari. Huyu ni Yesu katika Roho Mtakatifu. Nachotaka kikae ndani yako kwa sasa ni kwamba Roho Mtakatifu yupo na kuna jambo analolifanya. Ungependa kulijua? Leo nitazungumza la kwanza, kesho nitazungumza la pili, siku inayofuata nitazungumza la tatu, na siku ya nane nitazungumza la nane. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 11. Kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Roho Mtakatifu anahuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Alo, alo. Namba 2 yake au B yake ipo kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 16. Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 16. Biblia inasema, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara, kufanywa imara, alo, kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Analifanya kanisa, anakufanya wewe imara utu wako wa ndani. Utu wa ndani maana yake ni nafsi yako na roho yako. Ina maana. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu utu wao wa ndani, nafsi zao zimechoka. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Kuna wana maombi ambao nafsi zao zimechoka. Kuna watu waliookoka lakini safari ya kwenda mbinguni imekuwa nzito sana. Roho Mtakatifu anakuimarisha utu wako wa ndani. Anaposema kwa kazi ya Roho wake Mtakatifu, inamaanisha kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukuimarisha nafsi yako na roho yako, au kwa sentensi fupi, utu wa ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna upako ambao Mungu anauachilia sasa katika Roho wake Mtakatifu ili kuimarisha utu wa ndani, ili kuihuisha nafsi ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu nafsi yake imechoka. Kuna mtu ambaye amekata tamaa. Kuna mtu ambaye yupo bado ameokoka, lakini lile tumaini la wokovu halipo tena ndani mwake. Yuko kwenye dilema, hana uhakika akirudi kwa shetani kama atapata faida, lakini pia amefika mahali haoni faida ya kuokoka kwake. Mungu amekukumbuka. Ziko nyakati ambazo sasa zimetimia, anaachilia Roho wake Mtakatifu kuimarisha utu wa ndani. Si kama unanielewa vizuri? Kwa sababu utu wako wa ndani ukiimarishwa, unatafsiri kiroho chako, unatafsiri pia afya ya mwili. Kuna mtu ananisikia sawa sawa? Yupo? Sijajua kama unaelewa ninachokizungumza. Sizungumzii Roho Mtakatifu kukushukia na kunena kwa lugha. Ninazungumza habari za Roho Mtakatifu kushuka na kushughulikia udhaifu uliopo kwenye nafsi na roho. Unaweza ukapokea kuhuishwa hata kama uneni kwa lugha. Unaweza ukapokea kuimarika hata kama uneni kwa lugha. Kunena kwa lugha kunaweza kukawa ishara ya kwamba Roho Mtakatifu yuko juu yako, lakini kunaweza kustafsiri kazi anayoifanya ndani ya mtu. Wacha ile ingine sasa, watu wanaweza wakaamua saa yote. Nilikuwa naongea na watu mahali fulani, nikasema namna rahisi ya kubaini Roho Mtakatifu na hisia ni pale ambapo mume wako kakuletea kitenge, alafu unasema rakasotokopo reheropo, asante Bwana Yesu kwa hichi kitenge roto sakara, alafu nakwambia nini? Yani nimesikia upako mtumishi, Mr. kaniletea kitenge. Tunamtafuta Roho Mtakatifu ambaye mama kamfumania mumewe live, alafu yuko roposa kanda rabaseke, asante Bwana Yesu, maana hata katika hili ninajua utamuinua tena. Mimi nafikiri hii scenario ya pili ndio Roho Mtakatifu original. Na ndio kazi yake, ndio kazi yake kwenye eneo ambalo linakupasua moyo, kwenye eneo ambalo unatamani uchukue panga umchinje huyo baba. Unasikia Roho Mtakatifu ameingilia kati ndani yako, unasikia kunena kwa lugha na kuachilia toba na tubu kwa ajili ya huyu mume. Ninajua Bwana bado unayo nafasi ya kumrekebisha. Tunajua huyu mama hakika ana Roho Mtakatifu, sio yule akuletea unaletaje kitenge unanena kwa lugha. Hii ya kitenge mchungaji, kwa kweli sio Roho Mtakatifu, ni hisia tu. Lakini hii nyingine kamkuta live kabisa. Anamwambia baby inuka. Mimi najua ni shetani tu amejiinua. Anamhagi namna hii. Wanatembea wote wanaenda nyumbani. Aisee, huyo Roho Mtakatifu ndio tunayemtaka hapa roho. Wamama wangapi wanaye? Au nishikeni nitaua, nitaua. Kuanzia leo ndoa basi. Lakini jana ulikuwa unanena kwa lugha ukituambia Roho Mtakatifu yupo kazini eh. Sasa safari hii kwenye hilo tukio amestaafu. Ameenda likizo. Ngoja niwaambieni, mkipima Roho Mtakatifu kibiblia utakuja kugundua wengi wanatembea kwenye hisia wakifikiri ni Roho Mtakatifu.
Nani anaelewa ninachokizungumza? Lakini katika kipindi ambacho unatamani bora ufe, unasikia ndani yako Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Ghafla linainuka tumaini. Ghafla unawaambia wale waliosema habari za mumeo, sikilizeni neno la Bwana. Ni mume Mungu aliyenipa, atambadilisha mwenyewe. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Haujasikia swali nilouliza? Nisema hivi, kwa kipimo hicho ni wangapi wana Roho Mtakatifu hapa? Msije mkafikiri nimesahau. Nilitaka nijue ni wangapi wana Roho Mtakatifu. Ili mkinyosha mkono tumwambie Bwana Yesu prove. Wathibitishie. Umekuta tukio la namna hiyo, unasikia tu ndani yako kunena kwa lugha. Yaani hata hujakunja uso. Hakuna. Kwa huyo ndio Roho Mtakatifu ninayemsema. Anaingilia kati kwenye eneo la msiba. Anasema, mama usiogope, mimi ndimi mume wa wajane. Majirani wamezimia, wewe unanena kwa lugha huko sebuleni. Unasema jamani, pikeni chai na mandazi aje hapa. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Roho Mtakatifu tunamthibitisha Bwana kwenye madhaifu, mchungaji. Kwenye mazingira ya kukata tamaa tunamuona. Sasa watu hawamuoni kwenye mazingira ya kukata tamaa, wanamuona wakiletewa vitenge. Wanamuona wakiletewa zawadi. Roho Mtakatifu hadhihiriki kwenye happiness, anadhihirika kwenye joys. Iko furaha ya nje, kwenye Kiingereza tunaita happiness, inatokana na mazingira na matukio. Iko ya ndani ambayo inakuja, haina sababu za nje. Tunakuona unatabasamu katikati ya eneo ambalo linakuumiza. Tunakuona una nguvu katika eneo ambalo limekumaliza kabisa. Majirani wanaishia kuzimia, wewe umesimama imara. Kwa nini? Kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayehuisha utu wa ndani. Ndiye anayezungumza habari zake. Ndiye anayezungumza habari zake. Tuachane sasa na kutembea katika hisia, tuje kwenye uhalisia. Roho Mtakatifu yupo kazini. Kuna kipindi fulani nilikuwa nimechoka, nikatamani na mimi nife. Kama ulikuwa hujui, ujue. Ziko nyakati kwenye maisha yangu binafsi nilifunga na kuomba nife. Niko kwenye maombi ya kufunga. Sema, ajenda ulionayo ni ipi? Anasema, naomba Mungu aniondoe duniani. Sijui kama ulisha kufika mahali kama hapo. Ni miaka ya nyuma. Na shida nini kilichotokea? Nilikuwa nikiomba Mungu anivushe, ananionyesha maono yanayoashiria bado kuna makubwa yanayokuja zaidi ya hayo mnayopitia, na yanakuja kweli. Nikiomba naona maono yanakuja magumu zaidi. Nikiacha kuomba nakuwa kama nina amani fulani. Kwa hiyo nikasema okay, siombi. Lakini moyoni sina amani. Nikiingia kuomba anasema hilo ni dogo. Jiandae, liko kubwa linakuja. Jambo lingine lililonifikisha kuomba nife ni pale ambapo nilikuwa nawaombea wengine wanapokea, najiombea mwenyewe sipokei. Nimewahi kwenda mahali nafundisha neno la Mungu, naumwa, homa iko karibu 40. Nilipowabandikia watu mikono, unaona wanaruka ruka. Na kipindi kile nilikuwa nahubiri kama mzee, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa ninaogopa nikipaza sauti kichwa kinanipasuka namna hii. Na hawakujua, wanasema mtumishi naona sasa hivi anaenda kwa staili ya kulola kulola hivi. Wananipa ushuhuda, mimi na maswali kwamba Mungu, kama umenitumia ukawaponya, kwa nini huo uponyaji uliopita kwangu haukuniponya mwenyewe? Wala hakunijibu. Nilimsubiri kwenye ndoto wala sikuota. Baada ya siku 3 ananieleza kitu kigumu.
ambacho sasa ndo nakielewa. Ananiambia hivi, sikukuita kwa ajili yako, nilikuita kwa ajili yangu. Cha pili akaniambia, vitu nilivyoweka kwako kwa ajili ya wengine, nimeweka kwa wengine kwa ajili yako. Kwa ghafla nikachomoka, namuita mtu niombee, kwa sababu nilikuwa sina tabia ya kuwaambia wengine waniombee. Nilifikiri mimi na kila kitu, as long as Mungu ananitumia atanitumia hata kwa ajili yangu mwenyewe. Lakini kumbe kuna vya kwangu havipo kwangu, hasemi na mimi kwa habari yangu, anasema na wengine kwa ajili yangu, alafu anasema na mimi kwa ajili ya wengine, ili tunyenyekeane tupate kuhudumiana. Kumbe ilikuwa shule, mchungaji, ili ilikuwa shule, lakini haikuwa nyepesi. Kwa sababu wengine wanatoa ushuhuda wa kitu ambacho Mungu amefanya kupitia mimi kwa ajili yao, lakini hajafanya kwa ajili yangu. Mwe kufikiri wakati nakutana na huyu dada, namuuliza Mungu ndio mwenyewe, mwaka mzima hasemi. Alafu nikiwa kwenye madhabahu nasema kuna mtu yuko na wewe. Mungu amesema huyo sio mtu sahihi. Anasema kweli mtumishi, imetokea. Yaani kwa kweli Mungu anakutumia. Alafu narudi nasema Mungu, mbona unitumii kwa ajili ya mimi? Niliponyanyuka namna nikaanza kuambia, ndugu, hebu nieleze Mungu anasemaje kuhusu. Nisema, mtumishi usinitanie. Wewe juzi tu Mungu alikuwa anakutumia pale, au unanipima? Sikupimi. Sikupimi. Na mimi nahitaji kusikia neno la Bwana. Na ndiyo maana unisikilize vizuri, katika utendaji wa Roho Mtakatifu kukuimarisha. Anaweza asikuimarishe wewe kupitia wewe, akakuimarisha wewe kupitia mtu mwingine. Sio kama unanielewa ninachokisema. Niliwahi kuomba jambo wiki nzima na mlingana Bwana akanyamaza. Nikaenda kwa marehemu mtumishi wa Mungu Mzee Kulola, nikafanikiwa kumshirikisha lile jambo, akaniambia, yo, Bwana na akuponye. Nikapona. Sikufurahi sana. Nilienda kwa Mungu nikamwambia Mungu, hii sio fair. Mimi nimeomba wiki nzima umenyamaza. Mzee akasema, yo, Bwana akuone. Nikapona. Kama una upendeleo niambie. Akaniambia sio swala la kuomba wiki nzima, ni kiwango cha mahusiano yako na mimi. Kuna wakati siangalii umeomba mpaka wapi, naangalia kiwango, level ya relationship kati yako na mimi. Kuna vitu nafanya kwa heshima ya mtumishi wangu. Hata hivyo nilikuwa sina mpango wa kukuvusha, lakini kwa heshima ya mtumishi. Nikaingia kwenye maombi ya kufunga. Mungu, tukae karibu. Na mimi nilikuwa natafuta na mimi nisemage yo. Halo? Halo? Ndio maana ukitaka kuvuka katika hili somo, mheshimu mwenzako, wala usiangalie kiroho chake, kwa sababu Mungu anaviinua vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Mwambie aliyeko karibu na wewe tuheshimiane katika hili. Mwambie tuheshimiane. Mwambie tena tuheshimiane. Haleluya! Unaishi kwa sababu una kitu ambacho wengine hawana, lakini unaishi kwa sababu wengine wana kitu ambacho wewe huna. Mwambie mwenzako tuheshimiane. Roho Mtakatifu yupo kazini. Alinieleza mchana waziwazi. Hichi ninachokisema sikuplani nikiseme leo, nilikuwa nikiseme katikati ya wiki. Akaniambia watu wangu wamechoka, nataka nikaimarishe utu wao wa ndani.
Kwa sababu utu wa ndani ukipata tu itilafu hata ya kukosa amani, ishara mojawapo uwepo wa Mungu unapotea. Na ndio maana anayekuja ofisini, anayekuja kwenye biashara yako, anaongea vitu vya kukukosesha amani. Roho Mtakatifu alishazungumza lugha yenye pesi, usinitoe kwenye uwepo. Hata Yesu alipowakuta wanafunzi hawana amani, kulikuwa hakuna namna ya kutekeleza ile ahadi ya kumwachilia Roho Mtakatifu. Alikazana kuwaambia amani ikae nanyi. Akarudia tena akasema amani ikae nanyi. Alipoona sasa wamefurahi na amani ikarejea, akawavuvia Roho Mtakatifu akisema pokeeni Roho Mtakatifu. Wewe unakosa amani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unasema unaenda mbinguni, una uchungu na mwenzako na huna mpango wa kumwachia. Alafu unategemea Roho Mtakatifu ashirikiane na wewe, apitie wapi? Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Unajua tumefika mahali waliookoka wamekuwa wabaya kuliko mataifa. Na ndio maana mtaifa akikukopa unalipa. Mlokole nampiga upofu kwa jina la Yesu. Na wanaambiana, ukitaka usipigwe upofu usimkopeshe mlokole. Kwa sababu mchungaji, sikia, kiwango na kipimo cha imani sio matendo peke yake, ni uaminifu. Na ndio maana hata kule kwenye kipaimara tunasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Wanakiri kwa mdomo, lakini wapendwa wengi sio waaminifu. Ni vitapeli fulani hivi kwa jinsi ya kiroho. Wapo kanisani. Kuna mtu anaweza akawa msaada mkubwa kwako na hamjui Yesu wako. Alafu kuna mtu unayeabudu naye ni mwiba mkubwa sana kwako kiasi ambacho kuliko uende fellowship bado bora ufanye maombi nyumbani. Hauoni sababu ya Roho Mtakatifu kuingilia kati sasa? Kwa sababu tabia za watu wengine zimebadilika kutokana na majeraha ya nafsi. Kule ndani kumeumia na hawajajua wapi pa kwenda. Yesu anasema analiponya kanisa lake. Ameachilia Roho wake Mtakatifu juu ya watu, na kuna uponyaji mkuu unakwenda kutokea ndani ya mioyo yao, ndani ya moyo wako. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu analishughulikia sasa, sio baadaye, sasa. Mwambie aliyeko karibu na wewe, get ready. Hajakutukana, amemaanisha uwe tayari. Haleluya, haleluya. Wangapi ambao wako tayari hapa? Mtaji wa Mungu kukuhudumia. It's not all about your qualification. Sio swala la sijui Kiswahili kingine. Ni swala la utayari wako, sio swala la qualification yako. Kiswahili kingine cha qualification ni nini? Sio swala la taaluma yako, ni swala la utayari wako. Roho Mtakatifu haji kwako kwa sababu una sifa. Labda qualification, Kiswahili kingine kizuri ni sifa. Kwa sababu una sifa. Haji kwa kuwa una sifa. Anakuja kwa sababu uko tayari. Ukiwa tayari anakupa sifa. Mungu ana qualify ambao hawako qualified but they are ready. Mungu anawapa sifa wasio na sifa lakini wako tayari kupokea msaada wake. Ndio maana nakuhimiza uwe tayari. Jiachilie kwa Bwana. Shika hili neno. Unajua kwa nini wainjilisti wengi wakifundisha wanakuambia sema amen? Ni kwa sababu kuna dokumenti zingine haziwezi kuwa processed kwenye ulimwengu wa roho mpaka umesign. Kwa ukisema amen maana yake umesign in. Sema amen. Yaani inamaanisha sign. Sign kama uko tayari, sign.
Yesu angetamani signature yako. Usije ukafikiri wale wanaosema manabii wanatania. Utasikia anasema sema napokea, unasikia I receive. Maana yake sign. Usiposema I receive huwezi kureceive alo. Mimi nakufundisha kitu cha kweli. Roho Mtakatifu anakuwa tayari kukuhudumia kama uko tayari kuhudumiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio maana Mariamu, Yesu akupita kwake mpaka amesaini. Aliposema na iwe kwangu, ikawa kwake. Angegoma ni kitu kingine. Natural law of justice. Mungu kabla hajazungumza jambo, anakuja kutafuta utayari wako. Hata Yesu mwenyewe ni gentleman kiasi ambacho haji tu akapasua moyo wako akaingia, anabisha. Ukifungua anaingia, ukigoma kufungua haingii. Anayelazimishaga ni shetani. Yesu huwa halazimishi. Roho Mtakatifu nimewaambieni yuko hapa, yuko tayari kuingia ndani ya watu, kuimarisha utu wa ndani. Anatafuta tu, sio tu useme amen, lakini moyo wako uwe tayari. Wangapi wanaelewa anachozungumza hapa? Na ishara ya kwamba umeimarika ni mabadiliko ya tabia zako, ni mabadiliko ya mwenendo wako. Hautembei tena kama mataifa. Kinazaliwa kitu kinachoitwa uaminifu. Kuna mtu ananisikia au bado kidogo? Majungu yote yanaisha. Unasema ni sawa, nimepata habari zake, nitamlingana Bwana mpaka Jehova atakapomuinua. Ututishii tena ule umbea wa kusema ngoja nitoe nuru. Mabadiliko ya tabia ndio yanayothibitisha wokovu wa kweli. Huwezi kuwa umeokoka alafu unaishi kama zamani. Ni kwa sababu Yesu hakusema tuhubiri kwa viboko. Mungu aturehemu. Inaniuma mchungaji. Inaniuma. Kwani mchungaji hujawahi kukutana na mtu ambaye ana msaada mkubwa sana kwako na sio Mkristo? Alafu kuna Mkristo ambaye amekuwa mwiba kwako, unamvumilia ni kwa sababu tu hiyo kola. Na mimi ndio maana nikawaambia ni mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ndio anaweza kuchukulia na viumbe vinavyoitwa wanadamu. Vigumu mno baba. Watu wamekuwa wanafiki, sio waaminifu tena. Majeraha ya nafsi yao zao yanatuambukiza hata sisi. Wakiomba wanaomba vibaya. Kwa sababu umewauzi na mnyonga kwenye ulimwengu wa roho. Yuko wapi Roho Mtakatifu kweli? Wakati wanamhitaji Roho Mtakatifu. Tusimame kwa miguu yetu. Jesus. Anakujaje kwako? Sikia neno la Bwana. Ninaona kama vile ni Petro wa kwanza 1:5. Nanyi mnaimarishwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mpe Mungu njia basi. Fungua njia inayoitwa imani ili apitie hapo akuimarishe kwa nguvu zake. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana yake Mungu anataka kuja kwako. Anategemea tu aone kiwango kidogo cha imani kimeinuka ndani yako. Ili ninapoomba nisisikie peke yangu, na wewe usikie ninachosikia, na wewe uone ninachoona, ili Mungu atimize lile kusudi lake. Unanisikia ninachosema? Yuko Mungu aliye hai. Kuna watu ambao utumishi wako hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Ni kwa sababu tu hukujua. Saa zingine mapito unayopitia ni ili kukudhoofisha utu wako wa ndani.
Na unadhoofu kiasi ambacho hata tabia yako ya kimaombi inabadilika. Ukiwa imara ndani, maombi yanakubadilisha wewe kabla hayajawabadilisha watu wengine. Ukiwa imara utu wako wa ndani, huwi na mawazo ya kuomba toba kwa ajili ya watu. Unabeba toba la kwanza muhimu kwa ajili yako mwenyewe. Ndio maana kiwango chako cha kiutumishi hakipimwi ni wangapi umeongoza sala ya toba. Kinapimwa ni mara ngapi umejiongoza mwenyewe sala ya toba. Unaanza kujiona wewe kabla ya kuwaona wale. Unaanza kuomba rehema wewe kabla ya kuwaombea rehema wale. Mungu anamtafuta mtu ambaye amesimama mbele zake kwa uaminifu kiasi ambacho amemkabidhi moyo. Sio kwamba amempa Mungu nafasi moyoni. Nafasi, nilimwambia mama mchungaji, usimpe mchungaji moyo wako, mpe nafasi moyoni, alafu moyo wako mpe Yesu. Nilimwambia, sijajua kama italeta itilafu kwenye ndoa yako mchungaji, lakini nilimwambia kwenye ibada. Alafu nikaona anashangilia, anasema amen. Na kwa taarifa zilizo rasmi, wamama wote na wababa wamekata rufaa. Tumeongoza maombi ya kuhamisha mioyo tulikoipeleka, tumeipeleka wote, tumeipeleka kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Tulikuwa tunashughulika na stress. Maana kuna watu ambao wamepata mfadhaiko kiasi ambacho hawali vizuri. Kiasi ambacho yeye mwenzake anakula bia, anakula nyama choma, anakunja na mguu namna hii. Mama amepata vidonda vya tumbo kwa sababu kampa Mr. moyo wake. Tumebadilisha kibao mchungaji, tukawaambia wale wa mama, fanya maombi ya kubadilisha ile mioyo isiwaendee tena waume zenu, ipelekeni kwa Yesu. Mume achukue nafasi na sio yote. Kaorabashakarabosiki. Nani ananielewa ninachozungumza? Kanisa limepona. Waliokuwepo asubuhi wamepona, vijana wamepona. Hakuna anayesema kama sio John mi bora nijiue. Hayupo tena. Wamehamisha mioyo yao kwa kina John. Ninaona Roho Mtakatifu yuko hapa. Sijajua kama nikizungumza mnaelewa vizuri. Eti blaza, nikiongea unaelewa vizuri? Ninaona zuio la kiuchumi. Hebu punga mkono hivi. Likiondolewa kwenye maisha yako. Kwa sababu nguvu inayotumika ni kubwa kuliko matokeo. Lakini ninamsikia Roho Mtakatifu akiniambia, mwambie nimemkumbuka. Mimi sikujui. Sikia neno la Bwana. Yesu niliye naye anakujua ndani na nje. Na kama ukiamua kumpenda, usimpende kwa moyo, mpende mpaka kwa maini na utumbo na miguu na kichwa. Si ndio imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Misuli haipo hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari hapa? Blaza unayepiga gitaa, Bwana asifiwe. Uliniambia Mrs. yuko wapi? Niseme kwenye mic au nje ya mic? Yupo kikazi? Kuna watu Yesu anawaponya hapa ujue. Haleluya! Haleluya! Sifa na heshima anastahili Mungu.
Nikamwona yeye anatokea huku anaenda hivi, lakini katikati yenu kuna barabara. Mengine ataendelea baadaye. Usiniambie go deeper papa, mimi sio baba yako. Mimi ni ndugu yako katika Kristo Yesu. Yesu hajawahi kumsimamisha mtu ili huyo mtu achukue nafasi yake. Usije ukampa mwanadamu akiwemo mimi nafasi ya Yesu kwenye maisha yako. Sisi tunatakiwa tupungue, yeye aongezeke. Sisi tunatakiwa tushuke, yeye atukuzwe. Na yeye akitukuzwa anawavuta wengi kwa Mungu Baba. Amen. Wangapi ambao wako tayari? Sijajua tunaombaje, nisaidieni kutoa hivi vitu hapa sasa. Ndekoroboshiki. Uwe na amani bro. Kuna kitu Mungu anafanya cha kubadilisha historia. Mwamini Mungu. Hakuna unabii unaomvua mtu nguo. Upo unaomvisha mtu nguo. Halo? Halo? Haleluya. Haleluya. Nimemwona Bwana. Nimemwona Mfalme. Ninyeshewa na mvua za baraka.
Mungu amewakumbuka. Mliosema Mungu ametusahau, Bwana wa majeshi asema sijawasahau. Mama yako anaweza akakusahau, asikumbuke ya kwamba ulinyonya maziwa yake, lakini Bwana wa majeshi asema mama yako anaweza akakusahau, lakini mimi sitakusahau, maana nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Sitakusahau, sitakusahau, siwezi kukusahau. Ni siku ya kukumbukwa na Bwana, ni siku ya kukumbukwa na Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa kukuhudumia. Hautakuwa tena kama ulivyokuwa, uliyesutwa, ulieonewa, uliyekandamizwa, uliyekata tamaa. Bwana wa majeshi asema, inuka ule, maana safari ulionayo bado ni ndefu. Inuka ule, asema Bwana, maana safari ulionayo bado ni ndefu. Mwanamke, inuka ule, inuka ule, inuka ule, inuka ule, inuka ule, inuka ule, maana safari ulionayo bado ni ndefu. Niliona Bwana akiachilia mana kwenye maisha yako, akiachilia mana kwenye maisha yako. Hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Ulidharauliwa akaona, uliteswa akaona, ulionewa akaona. Bwana wa majeshi asema, ninalikumbuka agano langu, ninalikumbuka agano langu, ninalikumbuka agano langu, ninalikumbuka agano langu. Nguvu za Mungu ziko hapo kukuhudumia. Ukimwi ulio nao hutakuwa nao tena. Bwana amekukumbuka. Maumivu ya nafsi yako ulio nayo hutakuwa nayo tena. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Ninamsikia akiniambia, mwambie hatakufa bali ataishi. Mauti inaahirishwa kwenye maisha yako. Mauti inaahirishwa kwenye maisha yako. Ninamsikia Bwana akisema, ku wapi ewe mauti? Ku wapi uchungu wako ewe mauti? Yule roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako. Pokea, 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 pokea. Upate kuishi mwanamke, upate kuishi mzee, upate kuishi kaka, upate kuishi. Pokea, pokea. Hiyo mauti inaachia maisha yako, inaachia maisha yako, inaachia maisha yako. Walioandikiwa ya kwamba lazima waondoke, yule roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako. Tayari, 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 tayari. Mimi nasema ninachokiona. Ninamwona Yesu akiniambia, fungua hizo sanda, fungua hizo sanda, fungua hizo sanda, fungua hizo sanda. Ninamuuliza ni nini? Ananiambia kuna roho ya mauti, kuna roho ya mauti, kuna roho ya mauti ilikufuatilia tangu mwaka jana, tangu mwaka jana, tangu mwaka jana. Bwana anafungua hizo sanda, anafungua hizo sanda. Hutakufa bali utaishi. Mauti iliyotegwa ndani yako kukawekwa madhabahu, hiyo madhabahu inapasuka kwa sababu damu ya Yesu inanena mema juu yako. Ninaisikia ikinena ya kwamba hautakufa bali utaishi. Endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu. Kama uko hapa umechoka, umekata tamaa, ndani yako kumeisha, unaweza ukasogea hapa mbele kama una stamina bado. Hapa mbele pana upako. Kwa hiyo ukija uje kwa uangalifu. Weke laini moja namna hii. Ukija uje kwa uangalifu. Sijajua nini kinakwenda kutokea. Nguvu za Mungu ziko hapa kukuhudumia. Hizo hapo.
Yes. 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 Korobosh. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Yule rafiki mwenye shida ya sukari, njoo mbele. Njoo mbele upokee muujiza wako. Njoo mbele upokee muujiza wako. Kuna ganzi kwenye miguu, kuna ganzi. Kurabasakanderesiki. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. There is power today in the house of the Lord. There is power today in the house of the Lord. There is power today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah, leo nyumbani mwa Bwana. There is glory today in the house of the Lord. There is glory today in the house of the Lord. There is glory today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. There is glory today in the house of the Lord. There is glory today in the house of the Lord. There is glory today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Kuna moto leo nyumbani mwa Bwana. Kuna moto leo nyumbani mwa Bwana. Kuna moto leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah, leo nyumbani mwa Bwana. There is fire today in the house of the Lord. There is fire today in the house of the Lord. There is fire today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. There is fire today in the house of the Lord. There is fire today in the house of the Lord. There is fire today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Na moto leo
Nyumbani mwa Bwana, kuna moto leo
nyumbani mwa Bwana. Kuna moto leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako. Niliwaambia Mungu wangu hawezi kusema uongo. Sio kwamba hataki kusema uongo, hawezi kusema uongo. Nasema hivi, hawezi kusema uongo. Kuna watu watatu kule nyuma, ninaona nguvu za giza tu zinakaa tu pale kwenye nafsi ya huyo mtu, na sijajua kama zina taarifa kwamba moto wa Mungu unapita humu ndani, na sijajua kwamba zinaiona damu ya Yesu ikinena mema.
Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Nguvu za Mungu zinapita mpaka watu walioko kule nyuma, na ninaona nguvu za giza zinaachia maisha ya watu sasa. There is power in the blood of Jesus. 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 Nguvu za giza haziwezi kukaa tena. Mungu anakuponya. Mungu anakuisha nafsi yako na kukuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mwanamke mchawi aliyeshikilia nafsi yako anapigwa kutokea mbali na hatashikilia tena maisha yako kuanzia sasa. Kuna jambo linatokea. Kuna jambo linatokea. Yesu yupo kazini. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Hawa watu wako tayari na imani yao imeongezeka. Lord my God, touch your people for thy glory. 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 Ninauona upako unaovunja nira kwenye maisha yako. Nira zinavunjika. Nira iliyowekwa shingoni mwako inavunjika. Na ujue ya kwamba Jehova amekugusa. Wewe utamtumikia Mungu. Uchumi wako umeshikiliwa kwa sababu ya kile ambacho Baba alikubebesha. Lakini Jehova anakukumbusha naye anakwenda kukutambulisha. Uko upako unaokwenda kutambulisha utumishi ambao Jehova aliweka ndani yako. Pokea huo upako. Kuanzia sasa hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Uko upako wa kumtumikia Mungu katika nyakati hizi za mwisho unashuka ndani yako kama umeme. Take it in Jesus name. Rinda boseke, rakasandoro bosheke, riko poseke. Get ready, get ready, get ready. Jiandae. Touch. Wewe utaomba kwa sababu Bwana amekupaka mafuta. Utaomboleza kama mwanamke mwenye utungu. Hautanyamaza mpaka Yehova ameimarisha kuta za Yerusalemu. Roho ya Bwana inakujilia kwa nguvu, nawe unageuzwa kuwa mtu mwingine. Pokea saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, usinyamaze. Bwana amekukumbuka. Bwana anagusa via vyako. Bwana anagusa mishipa yako ya damu. Bwana anagusa kongosho lako. Bwana anakumbuka mishipa ya fahamu. Bwana anaachilia urejesho juu yako brother. Saa hii iko neema kubwa juu yako. Bwana anakuondolea aibu. Bwana anakutukuza. Jehova anakukumbuka. Hautakuwa tena kama ulivyokuwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Holy Ghost touch. Ikoro shakaros. Orinda bakoshekeria mandara bakura. Financial healing. Uko uponyaji wa kiuchumi. Ninamsikia Baba akiniambia, nitakwenda mbele yako, nitasawazisha mapito yako, nitakata mapingo ya chuma na malango, nami nitakupa dhahabu zilizofichwa mahali pasiri. Hazina iliyofichwa mahali pasiri itakuwasilia. Bwana anasema nitakwenda mbele yako, nitasawazisha mahali paliko paruzwa, nitakata mapingo ya chuma na malango ya shaba, nami nitakupa hazina za gizani. Pokea hiyo neema juu yako sasa, in the name of Jesus. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, Bwana anakukumbuka. Touch Jesus name. Touch in the name of Jesus.
Unataka takasika. Jesus name. Unataka takasika. Unataka takasika. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Sister, Bwana anakushangaza siku ya leo. Niliona nguvu zake zikipita kwenye mishipa yako ya damu, na Bwana anaushangaza moyo wako. Yasiyowezekana kwa madaktari yanawezekana kwa Yesu. Madaktari wanatibu, Yesu anaponya. Msalaba wa Yesu umekukumbuka, na damu ya Yesu inanena mema juu yako. Bwana anaushangaza moyo wako, maana naliona nguvu zake zikipita kwenye mishipa yako ya damu na ya fahamu, na Jehova anakukumbuka sasa. Mkono wake uko juu yako, hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Lile jeneza linapasuliwa, nawe utaishi kama Bwana aishivyo, kwa kuwa Yesu anaishi na wewe utaishi. Neema yake iko juu yako, pokea. Neema yake iko juu yako, pokea. Neema yake iko juu yako, pokea. Endelea kumshukuru Mungu. Sister, Mungu anakupa macho. Mungu anakupa macho. Wewe unaomba, Mungu anakupa macho. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako. Mungu, nimekuona ukimfungulia macho ya moyo wake na kuyatia nuru. Sante kwa sababu kuna nyakati alizokuwa akiomba na sasa unamkumbuka, hatakuwa tena kama alivyokuwa. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Hali yako ya maombi inabadilishwa. Malango yako ya ulimwengu wa roho yanawekwa wazi. Malango ya ndoto zako yanawekwa wazi. Bwana anakupa viwango vya kuona kwa jinsi ya rohoni na kutambua. Bwana anakupa macho yenye kuona na masikio yenye kusikia.